Au huwezi kuvunja mahusiano ya mtu mwingine and then wewe naona kama mahusiano wewe. Wewe, ish, what are you talking about? Mimi nikiwa ninachumbia mke wangu, nikiwa nachumbia, chumbia kama miaka 5 hivi, miaka 5. Tulijaribiwa lakini hatuka. Then siku moja akiwa chuo, and then visichana fulani kaanza kupita mbele yangu. And then moyo unaanza kufanya gudu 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 gudu. Nasikiliza. Farus kebelaba. Sema amina iliyo hai. Then siku moja nasoma kitabu cha Ayubu. Nasoma kitabu cha Ayubu. And then nikasoma sehemu ikasema, ukimlala mke wa jirani yako, wa kwako naye atalalwa na mwingine. Ukimnyemelea mke wa wengine, wa kwako naye atanyemelewa. Na mke wangu, binti yangu yuko Nairobi. Na unajua Nairobi ni Nairobi. And then kama anafanana hivi leo amezaa watoto wa tatu, alikuwaje kipindi kile? Then nikajaribu kufikiria, nikinyemelea hivi visichana, wa kwangu naye atanyemelewa. Mbona nilitulia nikasema basi nisemelewa wengine, wa kwangu asije akanyemelewa. Nisikilize, panda mbegu ya heshima kama hautanyang'anywa cha kwako. I'm telling you.